Mheshimiwa, kwenye kikao ajenda ni za kitaifa. Baraza litakaa kujadili mustakabali wa ujumla wa masuala ya mambo ya siasa nchini, lakini pia litaongelea mikakati ya kufanya hamasa ya sensa. Zaidi ya hapo, kama inavyokuwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasubiri hotuba yako kwa hamu, na yenyewe inakuwa ni sehemu ya mjadala wa kikao cha baraza. Umma mzima wa Zanzibar mtuwie radhi kama mlikuwa muoni baraza linakuja, wakati mwingine tulikuwa tunakwama kwama kidogo, lakini kwa mujibu wa sheria ni kwamba kikao kimoja kikifanyika Zanzibar, kingine lazima kifanyike bara, na kama alivyosema mwenyekiti wa baraza, kwa mwaka tunatakiwa tuwe na vikao vinne. Lakini kitu kingine ambacho watu hawaelewi, nilitaka nikitumie fursa hii nikiseme, ili baraza halina mwenyewe, mwenyewe ni Zanzibar na bara. Yaani hiki chombo ni cha muungano. Kwa hiyo kama tulikuwa hatuwatendei haki upande wa Zanzibar mtuonioni, wazungu wanasema tuta revenge, tutafanya mpaka mtuchoke. Vikao vinatakiwa vifanyike Zanzibar pia.
Umefuata agizo lako wewe na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pale mlipotushauri kwa namna moja au nyingine kwamba baraza lina sura ya wanaume watupu. Leo Mheshimiwa Rais, hapa Baraza la Vyama vya Siasa, kila chama kupitia kikao cha kamati ya uongozi, basi tuliridhia na tumelifanyia kazi agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na agizo lako wewe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo utaona hapo kila chama kina mwanamke mmoja kwa kila chama. Hawa ni viongozi wa kitaifa. Kwa hivyo tujipongeze. Na Baraza la Vyama vya Siasa wanakupenda sana na wako tayari kufanya kazi na wewe. Hili baraza Mheshimiwa ni la kwako. Kwa hivyo sura hapa umeiona, watu wote wamefurahi, nyoyo zao zote zimefurahika.
Mheshimiwa, kwa kweli hivi sasa hivi ukienda katika vijiwe mbalimbali vya siasa wanakuzungumza vizuri sana na wanakupongeza sana kwa mashirikiano ambayo unaoyatoa. Kwa kweli umetengeneza afya nzuri sana ya siasa ndani ya Zanzibar, na tunamwomba Mwenyezi Mungu akuzidishie imani hiyo, lakini vile vile tunaomba mashirikiano, tumpe nguvu na tumpe mashirikiano Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu jambo analolifanya ndio jambo ambalo Wazanzibari wanalihitaji. Tunataka amani na utulivu na upendo ili tuweze kufanya kazi zetu za kuwaletea watu maendeleo.
Natumia fursa hii vile vile kumpongeza msajili wa vyama vya siasa na naibu msajili wa vyama vya siasa ambao ndio walezi wa vyama vya siasa nchini. Watendaji wetu hawa wamekuwa wakifanya kazi nzuri ya kuhakikisha Baraza la Vyama vya Siasa linatekeleza majukumu yake ipasavyo na kwa ufanisi, ikiwemo kuandaa kikao hiki tunachokifungua leo. Napenda kuwakumbusha kuwa chimbuko la Baraza la Vyama vya Siasa ni hapa Zanzibar. Baraza la Vyama vya Siasa linatokana na muafaka wa vyama vya siasa vya CCM na CUF uliofanyika mwaka 2001. Muafaka wa CCM na CUF ulielekeza kuwa baada ya makubaliano, vyama hivi viwili vifanye juhudi kuandaa jukwaa la mashauriano ya kitaifa kuhusu masuala ya kisiasa litakalohusisha vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu. Hatua hiyo ilikuwa na lengo la kujenga urafiki, kudumisha udugu na kujadiliana mapema pale yanapotokea malalamiko yanayohusu siasa na demokrasia katika nchi yetu. Katika kutekeleza azimio hilo la muafaka wa CCM na CUF, serikali iliona kuwa ipo haja ya kuwepo kwa Baraza la Vyama vya Siasa ili kiwe ni chombo kinachowezesha vyama vya siasa kukaa pamoja na kubadilishana mawazo na kutoa ushauri kwa serikali kuhusu masuala ya demokrasia katika nchi yetu. Watanzania tuna haki ya kujipongeza kwa kutimiza miaka 30 tokea mfumo wa demokrasia wa vyama vingi vya siasa urejee katika nchi yetu mwaka 92. Katika miaka hiyo 30 tumefanikiwa sana Kwani mfumo wa demokrasia wa vyama vingi vya siasa unaendelea kuimarika hapa Tanzania kwa amani, utulivu na umoja wa kitaifa. Natumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi kubwa anazozifanya za kukuza na kudumisha demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini. Mheshimiwa Rais amekuwa akitumia njia mbalimbali ikiwemo kuleta maridhiano ya kisiasa. Tangu tarehe 15 Julai 2022, Mheshimiwa Rais alikuwa Pemba ambako alikutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa vyama vya siasa wanaoishi Pemba. Mimi pia nimekuwa nikikutana na viongozi wa vyama vya siasa kwa nyakati tofauti na kubadilishana nao mawazo kuhusu jinsi ya kudumisha demokrasia, amani, utulivu na umoja wa taifa letu. Mimi ni muumini mkubwa wa maridhiano ya kisiasa yenye lengo la kuleta umoja wa kitaifa. Hivyo ninaomba vyama vya siasa mtuunge mkono kwa kuonyesha nia thabiti ya ushirikiano wa kujenga nchi yetu. Kwa vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili, wafadhili wa masuala ya demokrasia na wadau wengine watumie fursa ya kuwepo chombo hiki katika kukuza na kudumisha demokrasia hapa nchini. Aidha, walitumie baraza hili kwa madhumuni ya kukuza na kudumisha amani, utulivu na umoja wa kitaifa tuliokuwa nao hapa nchini. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nyote ni mashahidi kuwa tokea kuanzishwa kwa Baraza la Vyama vya Siasa kumekuwa na mafanikio makubwa ya kisiasa katika nchi yetu kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mafanikio hayo ni pamoja na kudumisha demokrasia hapa nchini pamoja na kujadili changamoto zinazojitokeza. Aidha, kupitia baraza kumekuwa na utamaduni wa kukutana mara kwa mara na kuzungumza juu ya namna bora ya kudumisha amani, utulivu na umoja wa kitaifa nchini mwetu. Nalipongeza baraza hili la vyama vya siasa kwa kujali na kutekeleza masuala ya haki za wanawake ikiwemo usawa wa kijinsia. Ni ukweli usiopingika kuwa wanawake ni wadau muhimu katika siasa za Tanzania. Nimefurahi kuona juhudi maalumu mlizozifanya za kualika viongozi wengine wa kitaifa wa vyama vya siasa wanawake kuhudhuria kikao hiki ili kuongeza idadi yao. Jambo hili mlilolifanya ni jema na mnapaswa kuliendeleza ili kuhakikisha Baraza la Vyama vya Siasa linakuwa na uwiano mzuri wa idadi ya wanawake na wanaume.